Tarehe ni 11 mwezi ni wa saba mwaka wa 2023, nikitumai kwamba umzima popote pale ulipo, hujambo na karibu katika awamu hii ya Upeo wa TV47 katika kipindi cha dakika 15 zijazo na zaidi hii leo, ikiwa ni siku ya ukumbi wa siasa ambapo nitakuwa nikiangazia maswala yanayokikumba chama cha Jubilee hii leo, mahakama ikitoa uamuzi kuhusiana na ni nani ambaye anastahili kuwa katibu mkuu wa chama hicho, lakini upande ule mwingine unasisitiza kuwa bado unaelekea katika mahakama. Hayo ni baadhi ya yale nitakuwa nikiangazia katika ukumbi hii leo, lakini zaidi ya hilo niruhusu tupokee vidokezo. Baadhi ya taarifa tulizokuandalia katika Upeo wa TV47.
Kitu kinafanyikia hiyo kijana yako, tuliona hiyo sarakasi ilikuwa ilifanyika hapo town, alikuwa alirushwa hiyo risasi.
Mnataka maandamano ingine ifanyike tena kesho ati Wakenya wengine wapoteze maisha yao? No, it will not happen.
Je, waliohusika na mauaji ya waandamanaji siku ya Sabasaba watachukuliwa hatua? Usafiri kutatizika kote nchini hapo kesho kufuatia mgomo wa wahudumu wa matatu.
A woman has lost too much blood on that accurate measurement, then we give a bundle of treatment called Motive.
Na tutaangazia teknolojia ya kisasa kukabiliana na uvujaji wa damu baada ya kujifungua. Ninakukaribisha popote pale ulipo. Jina langu ni Elizabeth Mutuku. Kwenye meza ya lugha ishara yupo Catherine Simalowe. Unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii at TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa Twitter, ukurasa wangu binafsi ukisalia L_Liza. Kauli yako kuhusiana na taarifa zetu inakubalika. Rais William Ruto amekashifu maandamano ya Azimio One Kenya yaliyopaniwa kufanyika Jumatano. Akizungumza katika hafla ya kupeana vyeti vya ardhi Embakasi, rais amesema kuwa hataruhusu mrengo wa Azimio One Kenya uingilie kati mpango wa serikali ya Kenya Kwanza, wakati ambapo yeye anaendelea kupanga mikakati yake.
Mpango ya kuhakikisha kwamba kuna ajira kwa vijana wa taifa letu la Kenya itaendelea mbele. Kama mtakosa watu ya kufanya maandamano na kutupa mawe, shauri yenu. Lakini hakuna mtoto amezaliwa Kenya hii kufanyishwa maandamano ama kufanyiwa kazi ya kutupa mawe. Mimi nataka niwaeleze vile vile, kesho kutakuwa na amani Kenya. Nasikia wale majamaa wanataka kufanya maandamano. Mimi nataka niwaambie mapema na mchana. Walifanya maandamano Ijumaa, Wakenya 6 wakapoteza maisha yao. Mnataka maandamano mengine ifanyike tena kesho ati Wakenya wengine wapoteze maisha yao? No, it will not happen.
Taarifa hiyo kwa undani ni saa 3. Familia zilizopoteza wapendwa wao katika maandamano ya Ijumaa iliyoongozwa na chama cha Azimio One Kenya siku ya Sabasaba sasa zinataka haki kutendeka. Familia mbili katika kaunti ya Kisii zinadai kuwa jamaa zao walikuwa wakifanya kazi pekee na hawakuhusika katika maandamano hayo. Haya ni huku muungano wa watetezi wa haki za binadamu Jumanne ukikosoa huduma za kitaifa ama ya kitaifa ya polisi kwa matumizi ya nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji.
Familia yenye uchungu, hali ya huzuni, machungu ya kufiwa na mtoto wao wa kiume mwenye umri wa miaka 24 yaonekana usoni mwao. Mzee Musa Nyandusi, mwanaume mwenye uchungu.
Friday asubuhi kitu kama saa 12 akaelekea hiyo kazi yake ya kawaida ya kuendesha bodaboda anafanyia hapo Minyingo. Akapata customer akampeleka mahali alikuwa alimwambia ampeleke town. Vile alifika huko pakakutana na hiyo sarakasi ilikuwa huko.
Maili 2 bado jijini Kisii, ushahidi wa mahali ambapo Eunice Mutheu, mwanafunzi wa shule ya ufundi ya Kisii, alipata majeraha mabaya ambayo hatimaye yalimsababishia kifo cha ghafla. Ushahidi wa uzito wa milipuko ya polisi katika biashara yao ya familia ya duka la M-Pesa.
Kitu ilichangaa, sijui kwa nini duka moja ilikuwa inalengwa sana kwa sababu imepigwa risasi 9.
Sasa swali ni hii viongozi na hii serikali na viongozi Nataka tu wazikane pamoja ili nipate ukweli.
Maofisa wana makosa, wananchi wana makosa. Wananchi wakiandamana ndio haki yao. Maofisa ni mtu kama mimi, nawezi mkonga na mawe avumilie.
Siku ya Jumatatu, waziri wa masuala ya ndani Kithure Kindiki alisema watu 6 walipoteza maisha yao kutokana na maandamano hayo, huku idadi isiyojulikana wakijeruhiwa. Haya yanajiri huku kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga akisema maandamano ya kupinga serikali yataendelea kote nchini kesho Jumatano, akiapa kuzidisha maandamano kutokana na yale yaliyoshuhudiwa siku ya Sabasaba.
Kwingineko ni kuwa shughuli za usafiri wa umma huenda zikatatizika hapo kesho kote nchini. Hii ni baada ya muungano wa wahudumu wa matatu na teksi kutangaza mgomo kote nchini hadi pale serikali itakapowajibika na kudhibiti ongezeko la bei ya mafuta humu nchini na bidhaa zingine. Hii ni licha ya mahakama kusitisha kutekelezwa kwa sheria ya fedha ya mwaka 2023 inayopania kutoa nafasi kwa utekelezaji wa vipengee hivi, kwani siku chache zilizopita shirika la EPRA lilitoa amri ya kutangaza bei za mafuta upya. Huku hayo yakijiri, waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen amesitisha amri ya kufanywa upya majaribio ya uendeshaji wa magari kwa madereva wa magari ya umma. Hii ni kufuatia malalamishi kutoka kwa washikadau katika sekta hii. Tutakupasha mengi zaidi katika taarifa zetu zijazo. Na kama nilivyokuwa nimesema awali ni kwamba taarifa hii tutakuwa tukiipokea na shughuli za usafiri wa umma huenda zikatatizika hapo kesho kote humu nchini baada ya muungano wa wahudumu wa matatu na teksi kutangaza mgomo kote nchini hadi pale serikali itakapowajibika katika kudhibiti ongezeko la bei za mafuta na bidhaa zake nchini. Hii ni licha ya mahakama kusitisha kutekelezwa kwa sheria ya fedha ya mwaka 2023 inayopania kutoa nafasi utekelezaji wa vipengee hivi, kwani siku chache zilizopita shirika la kudhibiti bei za mafuta nchini EPRA lilikuwa imetoa amri hiyo na kutangaza bei mpya za mafuta.
Shughuli za usafiri wa umma huenda zikatatizika hapo kesho kote nchini, na hii ni baada ya muungano wa wahudumu wa matatu na teksi kutangaza mgomo kote nchini hadi pale serikali itakapowajibika na kudhibiti ongezeko la bei ya mafuta na bidhaa zake nchini. Hii ni licha ya mahakama kusitisha mswada wa kifedha uliopania kutoa fursa ya utekelezwaji wa vipengee hivi, kwani siku chache zilizopita shirika la EPRA ilikiuka amri hiyo na kutangaza bei mpya za mafuta na bidhaa zake, jambo ambalo lilipelekea ongezeko la bei ya mafuta.
Mafuta imepanda, wateja wenye tunabeba wanaumia. Hata wakati mnapandisha bei watu wanalia mshahara haijapanda. Sasa jioni unapata hata una pesa ama ile kitu umepata ni kidogo sana. Sisi tunaunga mkono kabisa hiyo mgomo.
Wahudumu wa matatu wameelezea kuathirika, kwani baada ya kuongeza nauli kwa asilimia 30, idadi ya abiria imeonekana kupungua, huku wengine wakisusia kulipa nauli mpya.
Huwezi ukafanya kazi na hasara, afadhali hata ukae. So sisi tuko katika between a rock and a hard place, na hapo ndipo tunajaribu kujua vile tutajikomboa kutoka hapo.
Awali, vinara wa Azimio la Umoja wa Kenya wakiongozwa na Raila Odinga waliwarai wa Kenya kupunguza safari zisizo za lazima na kutembea badala ya kutumia gari panapo uwezekano. Huku hayo yakijiri, chama cha wamiliki wa matatu wakiongozwa na mwenyekiti wao Albert Karakacha wametangaza kuwa hawaungi mkono mgomo huo, japo wamesikitikia hatua ya kuongezwa kwa bei ya mafuta.
Kwa upande wetu kama Matatu Owners Association hatuna mgomo. Sisi ni wenye biashara na hatuwezi tukaingilia kwa mambo ile hatuwezi kuelewa kwa sababu hatujaielewa vizuri.
Chama cha wenye matatu sisi si wanachama wa long distance drivers, na kwa hivyo magari zetu zitakuwa barabarani.
Everything has an effect. You can't go up and then things remain constant. Yeah, so what we're trying to do is just to create an equilibrium where everyone can just do business and create employment. Otherwise, if you don't do that, then we all go home.
Haya yalijiri jijini Mombasa katika kutano na viongozi wengine wa wamiliki wa matatu, ambapo watajadili masuala tofauti ikiwemo mbinu za kupunguza ajali barabarani. Paul Muniu, Runinga TV47.
Asante sana Paul Muniu kwa taarifa hiyo. Muungano wa Azimio One Kenya leo umezindua rasmi ukusanyaji wa sahihi milioni 10 kama ishara ya kutokuwa na imani na serikali ya Rais William Ruto. Shughuli hiyo iliyoongozwa na kinara wa muungano huo Raila Odinga imejiri saa chache kabla ya muungano huo kurejelea maandamano yake hapo kesho. Kinara wa Azimio akisema kuwa ama akiwarai Wakenya kutia saini zao, akisema kufikia sasa Wakenya milioni 1.2 tayari wametia saini. Ni taarifa ambayo mwanahabari wetu Apollo Kamau atakuwa akitujuza mwendo wa saa 3. Lakini katika masuala tofauti ni kuwa waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki ameiarifu kamati inayochunguza mauaji ya Shakahola kuwa serikali haikuwa na ufahamu wa makaburi ya halaiki katika msitu wa Shakahola ambayo inadaiwa kuzikwa wafuasi wa dini yenye utata ya mhubiri Paul Mackenzie. Kufikia sasa miili 350 imefukuliwa katika msitu wa Shakahola huku miili zaidi ikitarajiwa kupatikana baada ya makaburi 40 zaidi kufukuliwa.
Up to now, we have recovered 238 bodies. Just for record, I remember yesterday I said 339, there are 338 bodies. But that was by yesterday. By evening yesterday, another 12 were recovered, so it's 350. And we have approximately 40 graves which are not opened that we have identified. And we suspect some of those graves are holding multiple bodies. I also confirm, Chair, that we have not exhausted our search for graves. And therefore, we do not know how long it will take, because we cannot just rush. We are following the Geneva Protocol on the processing of mass graves and the protocols under international law on handling scenes of crime where atrocities have been committed. So it's a very slow process and very painful. And that's where we are. We suspect there are characters here who are doing suspicious things. And we are seeing people moving in, moving out, and the way the business is being conducted inside this forest, we fear that there could be something, some commission of crime happening. That was in 2020. No action was taken in 2020. On that particular report, no action was taken in 2020, 2021, 2022, 2023. And that is important for this committee, because that was a particular report now not targeting this suspect in Mali.
Naam, na baada ya wiki kadhaa za msako mkali wa polisi dhidi ya magenge ya wahalifu mjini Nakuru, polisi katika eneo hilo wamewakamata watu wanaodaiwa kuwa wanachama wa genge la Confirm ambalo limekuwa likiwahangaisha wakazi wa maeneo ya kusini mwa kaunti hiyo. Kamanda wa polisi wa kaunti ya Nakuru Samuel Ndai alitoa muhtasari wa kuwakamata wanachama wa genge la Confirm Jumanne. Chichi Josephine ni mwanahabari wetu kutoka maeneo hayo na mengi zaidi.
Kufuatia ongezeko la kiwango cha uhalifu na ukosefu wa usalama katika kaunti ya Nakuru, Operesheni ya kuwaondoa wanaoshukiwa kuwa wahalifu wa genge la Confirm imekuwa ikiendelea huku polisi wakifanikiwa kuwakamata wanachama 12.
Haina shida, tuchukulie tu basi.
Kamanda wa polisi wa kaunti ya Nakuru Samuel Ndanyi alithibitisha kuwa wanachama 12 wa genge hilo wamekamatwa huku 6 kati yao kwa sasa wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kaptembwa na wengine katika kituo cha polisi cha Central.
We had an operation on areas of Pondamali. In Nakuru East, we also had an operation towards the Lakeview areas where we managed to arrest in total 12 suspects who in connection to the famous illegal gang, the confirmed gang. So six are held in Kaptembwa police stations, 6 are held here in Nakuru police station, the famous Central police stations.
12 hao walikamatwa siku ya Jumanne wakiwa na visu vikali, simu kadhaa za rununu na silaha zinginezo.
We managed also to get them to get items like the mobile phones, close to 12 of them, knives, dangerous weapons, including knives and the other assault weapons.
Ndanyi alisema kuwa wote hao watafikishwa mbele ya mahakama kesho kujibu mashtaka yanayowakabili huku operesheni ikiendelea.
They will be appearing in court tomorrow with the various charges, including preparation to commit a felony.
Visa vya mauaji vimeripotiwa hivi majuzi mjini Nakuru licha ya waziri wa mambo ya ndani Kithure Kindiki kusema kuwa serikali itakabiliana na wahalifu wanaowatishia Wakenya nchini.
The operation continues, and even now the very many officers are on the ground. We really want to crack on the confirmed gang and the other gang that maybe they might be forming.
Chichi Josephine, Runinga ya TV47.
Asante sana Chichi Josephine kwa taarifa hiyo. Malalamishi yamezuka kuhusu jinsi ya kumaliza ufisadi humu nchini. Jaji wa mahakama ya juu Aaron Ringera sasa akisema kwamba shinikizo la kumwachilia anayeshutumiwa na kuhusika na ufisadi halifai kushikilia nafasi yote afisini. Na yeye mwenyekiti wa tume ya kukabiliana na ufisadi nchini EACC Twalib Mbarak akilaumu wananchi kwa kuwachagua viongozi wafisadi na wenye maadili potovu. Lalama hizi zimezuka huku tume ya EACC ikishikilia kwamba kuna baadhi ama kuna pengo ambalo linastahili kuzibwa katika sheria ili iwe rahisi kukabiliana na wafisadi. Paul Kirobi na uketo wa habari hiyo.
I was just whispering to my former boss, Justice Ringera, with all his CV, I told him, if you go to your hometown and vie to be an MCA, don't be shocked the person who will defeat you. So how do we fight corruption if the political culture is like that?
Because if you are holding office and you succumb to pressure to initiate cases or drop cases, you would be unworthy of your office. But I do not know the reasons why the cases were dropped.
And Kenya, as well as the rest of the region, are working extremely hard, and there has been a lot of progress that has been made. But that just simply scratches the surface. So much more has got to be done. And again, just as was said earlier on, the change has got to start with you, with me, with us in our homes. A saying from Ghana says that the ruin of a nation begins in the homes of its people.
You are watching TV47, the home of untold stories.
Every Thursday 7:30 p.m. unapata nafasi kufahamu viongozi mbalimbali kutoka humu nchini, kuanzia wabunge,
Through Chang'aa, We could get money to pay our rent, to pay our bills.
When I was growing up, water was a problem where I was born and bred. We wake up at 3 to go and look for water.
Magavana
Must be ready to be a tough woman and not a woman to be walked over.
woman ninakubali. Kwa hivyo
But you respect people.
ndani ya Mfahamu Kiongozi, stori na historia, na mi Elizabeth Mutuku.
The home of untold stories.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, na samahani kwa changamoto hiyo, lakini wahudumu wa afya kutoka hospitali ya Malindi, kaunti ya Kilifi, wamebuni kifaa maalum kinachosaidia tatizo la kuvuja damu baada ya kujifungua. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya afya Elizabeth Atieno, ni kuwa teknolojia hiyo inayofahamika kama E-Motive inakadiriwa kupunguza idadi ya vifo kwa 60%.
Katika hospitali ya rufaa ya Malindi kwenye wodi ya kujifungua, tunapatana na mamia ya kina mama wajawazito kutoka kaunti za Kilifi, Tana River na Lamu wakisubiri kuhudumiwa. Ila cha kutamausha ni kuwa 6% ya kina mama wanaojifungua katika hospitali hii kila wiki wanakumbwa na tatizo la kuvuja damu nyingi baada ya kujifungua, yani postpartum hemorrhage. Ili kudhibiti hali hii, hospitali ya Malindi imebuni vazi maalum iliyotengenezwa na mfuko wa plastiki ambao unavaliwa na mgonjwa husika. Damu inayomwagika inajikusanya katika gwanda hilo na baadaye kumwagika ndani ya mkebe huu ulio na uwezo wa kubeba mililita 500 ya damu, na hivyo basi kumwezesha daktari kujua kiwango maalum cha damu iliyofujwa na mgonjwa kuwa safi.
This treatment, which is using the drape to accurately diagnose postpartum hemorrhage and then using the bundle of treatment, reduced the number of women who bleed a liter or more of blood by an incredible 60%. So huge effect.
Hapo awali wahudumu wa afya walilazimika kukadiria kiwango cha damu mgonjwa amepoteza kwa kutumia macho tu, na hivyo basi kusababisha vifo au hata tiba isiyostahili. Na sasa teknolojia hii inatoa kipimo kifaacho cha damu iliyopotea.
Before you put the drape, you of course have to be respectful to the mother on their needs and be dignified around maternity care. So we explain to them what it is and why we need to keep it on the mother. So she sees that she's even being monitored. For her, she sees the importance that you're actually putting a device on her that is clean, that is going to monitor her for the next 1 hour after she delivers to ensure that she doesn't bleed.
Vazi hili ilibuniwa baada ya mafunzo ya utafiti iliyowaleta pamoja wahudumu wa afya wa kike 200,000 kutoka mataifa ya Kenya, Nigeria, Tanzania na Afrika Kusini.
We were leading the activities of this trial from the University of Nairobi hub, and we had several facilities participating, a total of 19, and then the last part of the trial we had 7 facilities that were Carrying out the intervention, and in comparison there were 7 that were our control facilities.
Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, wanawake milioni 14 ulimwenguni wanakumbwa na tatizo la kuvuja damu baada ya kujifungua, hali inayochangia vifo 70,000 kila mwaka. Hapa nchini Kenya, hali hii inagharamikia asilimia 34 ya vifo 5,000 vya kutokana na kujifungua kila mwaka. Elizabeth Atieno, TV47.
Kazi safi Elizabeth Atieno. Na kizaazaa kimeshuhudiwa katika afisi za gavana wa kaunti ya Uasin Gishu baada ya wazazi wanaodai kuwalipa pesa katika mpango wa kaunti hiyo kwa masomo ya nje ya taifa hili kuvamia afisi ya gavana naibu ama gavana na naibu wake wakidai kurudishiwa pesa baada ya mpango huo kufeli. Gavana wa kaunti hiyo Jonathan Bii kwa upande wake amejitenga na madai ya wazazi dhidi ya mpango huo, huku akimtaka aliyekuwa gavana ambaye sasa ni seneta wa kaunti hiyo Jackson Mandago kueleza jinsi mpango huo ulivyokuwa unaendeshwa ili kutegua kitendawili hicho.
Tangu siku ya tuoni Mandago anatuita ofisi tuoni kila mtu. Sasa haja yetu aturudishie pesa yetu. Sisi wazazi tunahangaika. Tunaishi barabara. Wewe tumeuza hata mashamba. Tulikuwa na shamba nusu eka, lakini tulipeana tukasema watoto wafaidike wasaidie wengine. Sasa wote tuko nyumbani. Sasa hii shida itakuwa shida hiyo Uasin Gishu kweli tusaidie. Aturudishie pesa yetu tusipate kununua shamba ingine tuishi. Sababu watoto wamehangaika, wengine wameanza kunywa pombe sababu ya shida, wako na stress.
Look at us, faint-hearted. Look at us. We even visited one of our fellow students who was nearly committing suicide because of an individual. Imagine. You can imagine what he's going through. We have been crying, even if our pillows, there is a lot of tears. We are suffering. Please intervene so that we can have a future, so that they cannot kill our future right now. We are suffering. Please help.
We want to tell the county government of Uasin Gishu, if this program was noble, why are these parents here crying? Why is someone like me speaking in pain? Because of my colleagues calling me at night telling me, Ben, what should we do? Ben, I'm feeling depressed. I left my job. Ben, I had assets which I had collected for a period of 2 years of my kibaruas. You see, I have a lot of friends who have pain. Others are in a suicidal point of their life. Really, county government, we need your audience. We need refund for this program because it's next to impossible.
So come out openly now, sort out this issue. Wazazi hawana shida na wewe, they want their money. Ama watoto waende ng'ambo.
Ni taarifa ambayo tunafuatilia na bila shaka yale ambayo itakuwa kijiri kuhusu taarifa yenyewe tutakuwa tukikujuza. Na muungano wa Azimio One Kenya leo umezindua rasmi ukusanyaji wa sahihi milioni 10 ili ama kama ishara ya kutokuwa na imani na serikali yake Rais William Ruto. Shughuli hiyo iliyoongozwa na kinara wa muungano huo Raila Odinga imejiri saa chache kabla ya muungano huo kurejelea maandamano yake hapo kesho. Kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga akiwarai Wakenya kutia saini zao, akisema kufikia sasa Wakenya milioni 1.2 tayari wametia saini.
The digital platform we have unveiled today will therefore run alongside manual or physical signature collection, and we urge Kenyans to feel free to choose between digital and manual platforms, whichever they are comfortable with. We are aware that Kenya Kwanza has questioned where we will take the signatures and the legality of the exercise. We don't expect them to understand. They don't understand the people's power as at now, but with the time, they will do.
Na idadi ya vifo kutokana na pombe haramu katika eneo la Kubwenye, kaunti ya Migori imepanda na kufikia watu 12 baada ya watu wengine 8 zaidi kufariki kutokana na kubugia pombe hiyo. Hadi kufikia sasa lita 750 za pombe haramu inayodaiwa kusababisha vifo hivyo tangu wiki jana inanaswa na maafisa katika kaunti ndogo ya Mabera. Mratibu wa ukanda huo Flora Moroa akisema kuwa serikali haitolegeza kamba hadi visa hivyo vitokomezwe.
Siku kadhaa baada ya visa vya kwanza vya vifo kutokana na pombe haramu kuripotiwa kaunti ya Migori, idadi sasa imefikia 12. Wakazi waliojawa na hofu wanazidi kuinyoshea serikali kidole cha lawama pamoja na viongozi kwa kile wanachodai ni kuzembea kazini.
Serikali wenyewe wanashindwa kudhibiti mambo ya pombe.
Ombi lao likiwa
Ingilikuwa ni vizuri endapo hata wangelifutwa kazi wote, sio wapigwe faini, wafutwe kazi kusudi sisi tuwe na unafuu kama vijana.
Mratibu wa ukanda wa Nyanza Flora Moroa amesema kuwa wanasubiri ripoti kutoka kwa maabara ya serikali ili kutathmini kiini cha vifo.
Kuna kitu ambacho hakifai kilichokuwa ndani ya ile chang'aa. Kwa wakati huu hatujapata habari kamili kutoka kwa government chemist tuweze kujua ni nini hasa kilisababisha vifo vya watu 12.
Onyo limetolewa kwa wanaohusika na pombe haramu.
Na wale ambao wanatengeneza chang'aa, muachane na hiyo biashara. Mimi ninasema leo nimewapatia onyo. Majina yenu yametajwa hapa hadharani na mbele ya Mwenyezi Mungu imejulikana. Na kama wewe unafikiria watoto wako watasoma kwa sababu ya chang'aa, uue watu wengine kwa sumu ndio watoto wako wasome, hiyo masomo yao sidhani itawasaidia.
Naibu gavana kaunti ya Migori amesema kuwa fedha za kukimu mahitaji ya mazishi itatoka kwa serikali ya kaunti hiyo.
Sisi tunachukua pesa kama hizi zote kuzika watu ambao walikufa, kwa sababu kuna watu ambao hawafanyi kazi zao. Sisi tunachukua responsibility ya kuzika.
Kufikia wiki jana, lita 750 ya pombe haramu ilinaswa katika kaunti hiyo. Vera.